Serikali inaimarisha uwezo wa wakala wa kitaifa wa kampeni ya kupambana na matumizi mabaya ya dawa za kulevya NACADA ili kukandamiza utumizi wa pombe haramu na dawa za kulevya ili kusaidia operesheni inayoendelea ya kitaifa ya kudhibiti unywaji pombe kupita kiasi. Akizungumza katika kaunti ya Nyeri baada ya kuidhinisha kituo cha tiba na urekebishaji tabia cha Ihururu, Waziri wa Usalama Profesa Kithure Kindiki alipongeza ushirikiano kati ya serikali ya kitaifa na serikali za kaunti katika kupambana na tishio la dawa za kulevya na urekebishaji wa mienendo ya watu walioathiriwa na matumizi mabaya ya dawa hizo. Kindiki aliongeza kuwa uuzaji wa pombe haramu ni mojawapo ya matishio makuu matano kwa usalama wa taifa. Pia mamlaka ya NACADA imebuni mpango wa kuwafuatilia watu waliorekebishwa tabia na kuwasaidia kupata ujuzi wa kuanzisha shughuli za kuwapa mapato.
Wizara ya Usalama wa Taifa itaendelea kusupport ama kuunga mkono NACADA kutafuta rasilimali za kutosha ili shirika letu la NACADA litimize wajibu wake ambao ni kupigana na mambo ya ulevi na mambo ya uraibu wa madawa ya kulevya. Changamoto ambayo tuko nayo kwa sasa ni kujaribu wale vijana wetu na wale waathiriwa ambao watasaidiwa hapa wakirudi katika kazi zao na katika familia zao wasirejee tena katika hii shida ya uraibu.